Yes, nakuaje, mambo vipi? Bwana, leo tunakuletea updates moja kati ya kitu kinacho trend mjini ni Hanstone. Hanstone siku za nyuma kidogo alihit na ngoma inaitwa Iokote ambayo alikuwa ameshirikiana na mwanamuziki mwenzake anaitwa Maua Sama. Ni mtoto wa msanii aliyekuwa ni msanii wa zamani maarufu sana anaitwa Banza Stone. Hanstone tulikuwa tunategemea ni moja kati ya wasanii ambao wangekuwa released wa WCB Wasafi pale kwa Diamond Platnumz, na hiyo ni kuna ishara zilikuwa zinaonyesha, ishara baadhi zilikuwa zinaonyesha kwamba yuko pale WCB. Kabla ya Zuchu alivyotoka tulikuwa tunahisi kwamba ni Hanstone ambaye angetoka, lakini kitu ambacho kidogo kinashtua, siku tatu nyuma kidogo ame release EP yake inaitwa Amazing EP, ambao EP hiyo ina ngoma kama Basi, ina Boya, ina Kolo, Mzima Mzima, Nifute Machozi na Nimechoka. Hizo ni ngoma zinazopatikana kwenye EP yake ya Hanstone inaitwa Amazing, inapatikana kwenye platform zote za ku download muziki. Tunaizungumzia Audiomack, Boomplay, Deezer, iTunes na kwingine kote. Ati mwanangu ni Hanstone ni moja kati ya msanii ambaye pia na wewe unamkubali.
Kiukweli Hanstone ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri sana na nazikubali sana kazi zake. Tangu alipoanza mwanzo kwa ngoma yake ile nikajua yes, huyu ni mtu ambaye anakuja kufanya vizuri na anakuja kubadilisha industry ya uimbaji. Maana kikweli ana ufundi ndani yake. Hata wewe ulivyoona ile nyimbo aliyofanya na Maua Sama, ile nyimbo ni yes, ilikuwa ni imeenda viral sana katika nyimbo ambayo ilifanya vizuri na kumtambulisha Hanstone ni ile nyimbo kikweli imefanya vizuri.
Maua Sama Iokote.
Lakini pia nimesikia hiyo EP yake. Humo ndani kuna ngoma kali, kaua sana.
Sana, sana, sana,
Katika ngoma ambazo amezifanya na amejipanga ni hizo, lakini mimi pia nashangaa imekuwaje badala ya kuwa WCB hizo nyimbo pengine tulitarajia zingetoka pale kwa usimamizi wa management ya WCB, lakini inachotuacha hoi mpaka sasa hivi ni tamani labda kusikia pengine mpaka siku tatu hizi zimepita, nikatamani kujua labda pengine kuna kitu kitazungumzwa na usimamizi wa WCB, lakini mpaka sasa hizi sijasikia chochote kile. Sasa ndo mimi mwenyewe nashangaa hii inakuwaje mpaka huyu kuachia hii nyimbo yeye mwenyewe. Hili ni swali pia ambalo tunawaachia pia hata hawa ambao wanatufuatilia kupitia GTV, yes.
Kupitia GTV wanaweza wakacomment chini kwenye uwanja wa comment wakatuambia ni kitu gani ambacho wao wanahisi haraka. Hanstone bwana, tulikuwa bado hatujapewa information kwamba yupo Wasafi au hayupo, lakini kupitia mitandao ya kijamii, ukaribu aliokuwa nao na Diamond Platnumz ilikuwa ile inatuzilishia wazi kabisa kwamba yupo WCB.
Ule na ukaribu pia ambao tulikuwa tunao
Na kama unakumbuka sakata lile la S2kizzy alivamiwa
ya pale studio, ni studio.
Studio pale, umeona Pluto Sound wanaiita ile, wali nani walivyomvamia Hanstone pia alikuwa katika mazingira yale.
Yes, yeah, Pluto Sound pale. Alikuwa yes.
Na ndogo ndogo za mjini zinasema kwamba Hanstone kabla ya Zuchu alitakiwa atoke Hanstone, yeah.
Alitakiwa atoke Hanstone. Yeah.
Umeona, lakini kwa sababu nasikia kabla ya Mbosso alikuwepo Zuchu, ikabidi wamtoe Zuchu kwanza, baadaye ndo aje atoke Hanstone.
Zuchu.
Sijui uvumilivu umemshinda au la. Tutazungumza na watu pia kupitia comment, tutajua wao wanalichukuliaje, kwa sababu tumeona EP imetoka na Hanstone alikuwa na muda mrefu kweli hajafanya kazi kama miaka miwili nyuma. Mwisho nyimbo ambayo ilitoka miaka miwili nyuma ilikuwa inaitwa
Hanstone Miss You Mama.
ilikuwa inaitwa Miss Mama.
Miss You Mama ni ngoma ina miaka miwili sasa tangu iachiwe.
Miaka miwili, yeah.
Pengine mimi nilijua kutokana na ukimya wa miaka miwili yote, pengine huenda leo kungekuwa na tafrija kubwa sana ambayo tungejua leo tunaalikwa katika uzinduzi wa Hanstone ikiwa chini ya usimamizi wa WCB, lakini cha ya Wasafi.
Wa Hanstone, yeah. Wasafi, yeah.
Lakini kikweli kwa matarajio ambayo tulikuwa tumetarajia sisi na Watanzania imekuwa ni kitu kingine kabisa.
Yeah, sure.
Lakini kikweli kwa upande wa Hanstone mimi naona ni pengine itabidi tumtafute tuzungumze naye.
Yeah, itabidi tumtafute tuzungumze naye, lakini mazuri.
Yes, ili atupe maelezo mazuri.
Ikumbukwe pia ile Chibonge ni kabla hawajaweka ile verse aliyoweka Jinako.
Yeah.
Hanstone ndiye alikuwa ameua mle ndani na alionekana kawafunika kaficha kabisa watu waliokuwa kwenye ile ngoma.
Aliua mle. Yes.
Lakini kitu ambacho ni cha kuzingatia ni kwamba kitu ambacho kilileta kidogo mkanganyiko ni kwamba Hanstone aligoma akasema yeye hawezi kushiriki video kwa sababu management yake haikubali haisupport yeye kufanya video. Kwa moja kwa moja ikaleta mvutano kidogo na producer Aba.
Yeah.
Lakini kulingana na Hanstone alivyokaza na akawakazia akasema labda wakazungumza na management yake, ikaonekana management ambayo ilikuwa na power kubwa ni WCB Wasafi, ambapo ndipo tulipokuwa tunajua Hanstone yupo.
Yeah.
Sasa hii kidogo inakuwa ni mshtuko kuona anatoa album na album, no sio album, EP ambayo EP haijapata hata views wengi.
Yani EP. Ni kwa sababu pia ya mshtuko, pia hatujasikia chochote kile. Unajua, kwanza tulizoea sisi kwa Watanzania wakitaka kufanya kitu kama hiki, afu kwa sitoshe msanii kama huyu ambaye ni muda mrefu hatujamsikia, tulitarajia pengine labda angeanza na kikis na nini, lakini imekuwa tension zingekuwa nyingi, lakini cha ajabu hakuna tension, alafu katoka kivyake kaamua kutoa yeye mwenyewe bila kuwa na mtu yoyote yule kusema labda pengine kama tulivyotarajia, labda pengine atakuwa na chini ya usimamizi wa WCB label,
Tension nyingi. WCB, na ni lebo kubwa ambayo kidogo inge
na lebo kubwa. Na pia kwa sababu tunaona kikweli alikuwa amejipanga, huenda hizi ngoma alizifanya muda muda tu, kwa sababu ni kazi ambayo imeshiba. Yani ni kana kwamba angeachia kupitia WCB hata moja moja kitu fulani sana.
kali sana, ingekuwa ni kitu. Yeah, sure.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Hanstone pia hajaanguka, tuseme labda pengine labda tumeona ni ukimya wa muda mrefu, lakini ukimya wake pia haukuwa kwamba ni ukimya wa bure, kwa sababu kazi zote ni kali.
Ni kali lakini sasa ni kali, ni kupinga kidogo mshikaji wangu. Ni kali lakini ukubwa sasa. Unajua Hanstone ni mkubwa, ni moja kati ya wasanii ambao walitikisa kidogo.
Naelewa.
Lakini tukiangalia kwa mfano mtandao wa YouTube ni Nimechoka ndo ina views sasa hivi 11, 11,000, lakini zingine zimebaki ni 3,000, 6,000, 3,000, 5,000, 3,000. Umeona swala ambalo kidogo linashtua kwa mtu ambaye alikuwa na tension ya Wasafi na nini, ingekuwa ni kitu akiachia ngoma ingekiki zingefika mbali.
Ya, mi nahisi kingine pia matarajio tulikuwa tumetarajia sisi kama Watanzania na mashabiki pia wa Hanstone ni kwamba tulitaraji pengine Hanstone angekuwa released rasmi katika lebo fulani hapa kubwa, lakini kwa matarajio hayo basi sisi tulivyotarajia hivyo na imekuwa ndivyo sivyo, pengine na ukimya wake wa muda mrefu, huenda pengine Watanzania hawajiamini.
Yeah. Kubwa sana.
Unajua tasnia ya muziki the way ukipita hata miezi 5 ni mingi sana kwa msanii.
Yeah, sure.
Isitoshe wanaofanya game ni wengi sana, kwa hiyo masikioni mwa watu ukipelea japo kwa muda mfupi fulani hivi kidogo, watu wanakuwa hawako updated na wewe. Huenda pengine hizo zitafanya vizuri kwa sababu ni amekuwa kama vile ni mpya tena, kwa sababu miaka 2 kwa msanii ni mingi sana.
Yeah.
Sisi tulitarajia pengine atakuwa released sehemu fulani kwa zile promos na nini. Unajua ukiwa kwa mfano wanakufanyia labda wanakutambulisha katika record label fulani, kwanza ile ni tension tosha.
Rebel Flow kama ilivyokuwa kwa Mark Voice, yeah, alivyozungumziwa Next Level Music, yeah, sure.
Yes, ile kwanza inakuwa ni tension tosha. Yeah, tunavyosikia kwamba kuna ujio fulani, kwamba siku fulani tutafanya kitu fulani, ile inaleta tension kwanza kwa watu.
Yeah, sure.
Lakini Hanstone kwake imekuwa ni tofauti. Hakuna chochote, na kumbuka ni miaka mingi imepita.
Yeah, sure.
Miwili ni miaka mingi sana kwa msanii.
Yeah.
Kwa pengine huenda hiyo ukimya ule wa muda mrefu ndio umechangia kufanya vizuri kwa upande wa YouTube hizo kazi.
Wewe kutokufanya vizuri wa YouTube na kwingine. Bwana, tutamtafuta Hanstone, tutazungumza naye, tumeshare na wewe machache kupitia GTV. Tunakuomba usubscribe, pia usisahau kucomment, kulike na kutoa mapendekezo na next time tumzungumzie msanii gani, tuboreshe wapi kwenye kipindi chetu na tuongeze nini.
Haya ni mengi kati ya yale machache ambayo tunakuletea, kama sio machache kati hayo mengi ambayo tunatakiwa sisi kukupatia. Sisi wenyewe tu hatujakamilika, lakini ukiwepo wewe pia ndio tunakuwa tumekamilika zaidi na tumeshiba. Till next time. Yes, kama hivyo. Hii ni GTV.